Kutokana na ongezeko la michezo ya bahati nasibu humu nchini, jopo kazi la kudhibiti sekta hiyo limetoa mapendekezo ya kulainisha sheria za michezo hiyo. Naibu mwenyekiti wa jopo kazi hilo Gideon Thuranira alisema mipango ya kuongeza kiwango cha pesa za kucheza michezo hiyo inaendelea ili kusiruhusiwa watoto kushiriki.
No one should gamble who is below 18 years. We are trying to raise the minimum bet amount. At the moment you can bet with 1 shilling, but we are proposing 20 bob as the minimum to discourage children and other people with no resources to get into the fray.
Aidha, Thuranira alisema nchi hii ina idadi kubwa ya wachezaji wa michezo ya bahati nasibu, huku akisisitiza kuwa kuna haja ya kuangazia mswada wa sheria za sekta hiyo kutokana na ongezeko la michezo hiyo humu nchini.
Control Bill 2023 that, if adopted, will be able to effectively control the gambling sector in Kenya. Because you realize the law that governs gambling in Kenya was formulated in 1966. That is what has been running the sector. And in 1966, many things that are there today never existed, and therefore it is not effective in regulating the sector. Some people who are operating today were not envisaged when that 1966 law was passed. Things like online gaming, they were not there. And therefore, for there to be proper control of the industry, we have to come up with that gambling control bill.
Alisema watashirikiana na serikali ya kitaifa kuhakikisha fedha zinazopatikana kutokana na michezo ya kamari zinatumika kusaidia Wakenya hasa wale walioathirika na mafuriko.
Kwa hivyo tukaonelea kwamba tukiwa na National Lottery ambayo imesimamiwa na serikali, hata watu wakicheza wengine, maana lottery na hii michezo si lazima ati ucheze ndio ushinde. Unacheza ukijua zile fedha zitapatikana hapo, kuna watu zinaweza kufaidi ambao ni Wakenya.
Samuel Kilonzo, Undugu TV.